Kiboko TV.
Fuatilia Kiboko TV kisha subscribe, like, share na comment. Uendelee kupata habari za uhakika. Kesi ya kubaka na kulawiti inawakabili washtakiwa wanne wakiongozwa na MT 140105 CLINTON DAMAS maarufu Nyundo na wenzake sasa imekuwa kizungumkuti kutokana na siku ya Ijumaa kushindwa kusikilizwa kutokana na kuwapo na ombi Mahakama Kuu la kupinga mawakili wanaowatetea. Mmoja wa mawakili wanaotetea Nyundo pamoja na wenzie AMINI LEMA maarufu Kindamba, NICKSON JACKSON maarufu Machuche na askari magereza C.1693 PLAYGOD MUSHI. Wakili MESHACK NGAMANDO amesema kesi hiyo inayosikilizwa na Hakimu Mkazi Mfawidhi ZABIBU MPANGULE wa mahakama ya Mkoa wa Dodoma, utetezi wao umeingiliwa na pingamizi Mahakama Kuu. Awali Ijumaa asubuhi kulikuwapo na lalamiko la mkazi wa Arusha PAUL KISABO anayewakilishwa na wakili PETER MADELEKA ambaye amemlalamikia Afande Fatuma Kigondo kwa madai ya kuratibu tukio la ubakaji na ulawiti kwa binti XY Wayombo ambaye mlalamikiwa huyo alishindwa kufika mahakamani bila taarifa. Katika kizungumkuti kingine, ombi lililofunguliwa Mahakama Kuu kwa Jaji Suleiman Hassan na wakili Leonard Mashabala wa Moshi na kushtaki chama cha mawakili TLS, mkurugenzi wa mashtaka, mwanasheria mkuu wa serikali na mawakili wanaotetea Nyundo na wenzie. Wajibu maombi hao wamesema watawakilisha utetezi wao Jumatatu ijayo.
Kesi ya kina Nyundo leo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya kuendelea, lakini kama mlivyopata taarifa kwamba kuna wakili mwenzetu anatoka Moshi amekuja kufungua kesi ya marejeo Mahakama Kuu akipinga sisi uwakilishi wa wale wateja wetu Nyundo pamoja na wenzake. Sasa kitendo cha kufunguliwa ile kesi kwenda Mahakama Kuu pale, it means kwamba kinapelekea shauri hili hapa ambao tuko nalo chini inabidi lisimame kusubiri maelekezo ya Mahakama Kuu. Kwa hiyo leo tulikuja kwa ajili, sisi tulikuwa tuko tayari na upande wa jamhuri na wenyewe walikuwa wako tayari kwa ajili ya kuendelea, na walikuwa leo walisema wana mashahidi watatu, lakini kwa bahati mbaya wakati tunaiaddress hivyo mahakama, mheshimiwa anayesikiliza shauri hili akatuambia kwamba amepata barua, amepata wito wa jalada hilo, kuna maombi ambayo yamefunguliwa Mahakama Kuu. Kwa hiyo na yeye akaambiwa kwamba hapaswi kuendelea mpaka shauri la Mahakama Kuu maombi hayo mpaka atakapokuwa limeshaisha.
Kaona kwamba ili kuweza kutekeleza matakwa ya kisheria, mahakama itoe hati ya ukamataji kwa sababu mlalamikiwa hajafika mahakamani leo na bila sababu yoyote ya msingi, licha ya kwamba inaaminika amepewa huo wito wa kufika mahakamani. Sasa mahakama katika kujadili hoja hiyo imekubaliana na hoja zetu kwamba ni kweli wito ulitolewa jana kwa pande zote ziweze kufika mahakamani leo, na bahati mbaya ama bahati nzuri, kwa sababu anazozijua afande hakuweza kufika mahakamani. Sasa imeomba na imetoa amri kwamba hati ya ukamataji itatolewa siku ya tarehe 5 Septemba mwaka 2024 ikiwa afande hatafika mahakamani na atakuwa amekaidi amri ya mahakama.
Ambapo katika maombi hayo wameomba kwamba Mahakama Kuu iangalie uhalali wa uwakilishi wa ndugu Godfrey Wasonga na mawakili wengine kuwawakilisha kina Clinton Nyundo na wenzake katika shauri hilo. Kwa hiyo shauri leo lilikuja kwa kutajwa na Mahakama Kuu imetupa muda upande wa chama cha mawakili na mawakili wa kina Clinton pamoja na mkurugenzi wa mashtaka na mwanasheria mkuu muda wa kuleta kiapo kinzani au kama wana mapingamizi katika shauri la maombi ambayo yameletwa leo mahakamani.
Na baada ya kupata haya maombi mbele ya mahakama, tumemuomba Mheshimiwa Jaji kwamba haya maombi tutayajibu, na kesi hii tumepangiwa siku ya Jumatatu kwamba tuwe tumeleta majibu yetu kutokana na maombi ambayo ameleta, pamoja na tutapata necessary order, yani amri ya mahakama kadiri ambavyo ataona kulingana na maombi ambayo, majibu ambayo tumeleta mbele yake.
Kiboko TV.